Kuridhika au kutoridhika na hukumu, sisi kwanza kama mawakili huwa tunaheshimu maamuzi ya mahakama. Hilo ndio jambo la msingi. Kuridhika, mimi sijaridhika, kwa sababu tumefanya kazi yetu kubwa sana nzuri, na tuliona hakuna kesi ya kujibu. Huwezi kuja kuleta video za mtandao ukaja huku, kwa sababu mambo ya kesi walioshtakiwa, kwa mfano kosa la pili, hata anayeingiliwa naye alitakiwa ashtakiwe. Kwa nini aliruhusu wakati anasema yeye alienda kule akaenjoy akafurahi? Takiwa naye ashtakiwe. Ukiingiliwa baba, na wewe unatakiwa ushtakiwe. Anayeingia anaingiliwa.
Yawezekana makubaliano ya mtu wa kwanza kulingana na maelezo yako vile ulieleza hapo awali, walikubaliana na akaenjoy, ndio kuwa wakatokea wengine, ndio sababu hii.
Kabisa. Sasa yuko wapi? Yuko wapi sasa huyo mtu wa kwanza? Hakuwahi kushtakiwa mpaka leo. Unaendaje sasa kuwahukumu hao wengine ambao walikuja baadaye kama mtu wa kwanza serikali haijamkamata mpaka leo?
Yalikuwa makubaliano yale.
Wewe ulikuwepo?
Si wamesema wenyewe?
Si ndio wamesema kwamba walikubaliana? Si huo ndio ushahidi, si utauona kwenye nyaraka? Kwa sababu hakuna genge la kulawiti, basi tulitarajia kila mmoja aidha ashtakiwe au kuwe na maelezo ya shtaka lake jinsi ambavyo alihusika katika kulawiti. Bahati nzuri amekubali kwamba sheria haisemi, iko silent, ni upande sasa wa serikali kwenda kuangalia kama hicho kifungu hakiko sawa au hakipo sawa na wakifanyie marekebisho. Sasa ukirudi kwenye upande wa ushahidi, wamehukumiwa kwa sababu walitambuliwa na victim. Victim ni mhanga ambaye ndio yule binti alikuwa shahidi namba 3. Sasa shahidi namba 3 yeye wakati tunamhoji, sijui kama aliandika, alisema yeye alitongozwa na mtu anaitwa Kiboi, ndo alienda kufanya naye mapenzi na akaenjoy, kulikuwa hakuna shida. Walioingia walikuja wao kumlawiti baadaye. Hicho ndo kilichojiri toka mwanzo. Sasa kama alitongozwa akakubali, akaenda akafanya mapenzi akaenjoy, na hawa wakaingia baadaye. Kwa hiyo aliwezaje sasa kuwatambua haraka haraka watu ambao wameingia usiku na wakampiga vibao? Kwa sababu wanasema walimpiga vibao, wakaanza kumuingilia kinyume na mbele ya maumbile. Binti alisema yeye ameingiliwa kinyume na mbele ya maumbile na mbele kwenye kiungo, viungo vya mwanadamu. Ile eneo la kinyume sisi tuliuhoji sana, kiko wapi? Hatukijui mpaka leo anahukumiwa, hatujaambiwa sehemu ya nyuma ni ipi na mbele hatujui mpaka leo. Sasa ukiacha ushahidi wa yule binti ambao muda ulikuwa huo wa usiku na taa na kila kitu, bahati nzuri Mheshimiwa Hakimu ametusaidia sana leo. Anasema utambuzi wa gwaride ulikuwa na mashaka na haukubaliki kwa sababu haukufuata utaratibu. Isipokuwa anakubali ushahidi wa kwenye nini? Kwenye video. Turudi kwenye video. Alokuja kuelezea ushahidi wa video alikuwa ni mtaalamu wa nini? Wa sayansi ya simu na kompyuta. Mtaalamu wa sayansi na kompyuta alikuwepo kwenye tukio? Hakuwepo kwenye tukio lenyewe. Sio rahisi kwake yeye kuchambua na kujua nani alibaka na nani hakubaka. Lakini kwa vile mahakama ndio imesema kwamba wao walijiridhisha, kwa sababu hakimu yeye alikuwa ameambia, anasema yeye alikaa pale akajiridhisha kwa sababu aliwatambua yeye mwenyewe hakimu. Sheria zetu zinataka watambuliwe na mashahidi. Sasa victim kwa maana ya muhanga hakuwahi kuituonyesha hiyo video nani alimbaka, ila hakimu anasema yeye mwenyewe alijiridhisha, sijajua aliongozwa na nani kwenye hiyo video. Sasa hayo ndo mambo ambayo tuiachie mahakama, kwa sababu kuna mahakama ya hakimu kazi mkoa na kuna mahakama kuu na mahakama ya rufaa. Wateja wetu bado wana nafasi ya kukata rufaa katika hizo mahakama mbili kama rufaa yao itaonekana na shida katika mahakama kuu.
Ila hujatueleza adhabu waliopewa.
Adhabu ni kifungo cha maisha.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.